Nataka kuhubiri I want to preach and I will preach the story of David. Nitahubiri hadithi ya Daudi. Na kichwa cha ujumbe wangu nimekipatia "Break that siege, your destiny is big." Break that siege, your destiny is big. Yaani, vunja hicho kifungo kwa maana hatima yako ni kubwa. Nataka ujumbe huu uushike katika hali ya neno linalokuja kwako kiunabii. Lazima uvunje kifungo hicho ama kizuizi hicho, wacha nikiite kizuizi, kwa maana hatima yako ni kubwa. Haleluya! Baba, kwa jina la Yesu ninasema ni asante. Neno lako Mfalme linakuja likiwa jipya kila wakati. Neno lako Baba ni mkate wetu wa kiroho. Nena pamoja nasi kupitia neno lako. Tunasema ni asante kwa maana neno lililo hai likawe hai Baba, na likafanye ishara na miujiza kwa utukufu wa jina lako. Tunasema ni asante kwa neno lako Baba adhuhuri ya leo. Tubariki tunapolisikia, fungua mioyo yetu, neno hili Baba likapate nafasi kwa utukufu wa jina lako. Tunasema ni asante kwa neno lako, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Break that siege, your destiny is big. Nataka nisome kwenye kitabu cha Second Samuel, Samueli wa pili, hapo ndipo nitakaposoma Samueli wa pili 5, na nitaanzia mstari wake 17 mpaka 25. Samueli wa pili 5 kuanzia 17 mpaka 25. Biblia yangu imeipatia kichwa cha hilo somo, shambulizi la Wafilisti lazimwa, na ndiposa nimesema break that siege, your destiny is big. And I like the heading of the Bible, shambulizi la Wafilisti lazimwa. Hao Wafilisti, mstari wa 17, waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Nataka umakio. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana. Nataka ushike hiyo 19. David always inquired. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti, utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal Perasimu, naye Daudi akawapiga huko. Akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perasimu. 21. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili. Nataka mshike hapo. Walipoacha sanamu zao huko, Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili.
Wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya Mifosadi. Kisha itakuwa hapo utakaposikia sauti ya kwenda katika vilele vya Mifosadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi, vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Imefika 25. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimepatia ujumbe wangu, break that siege, your destiny is big. Break that siege, your destiny is big. Na ningetaka uweze kujua siku ya leo ya kwamba shetani anajua ya kwamba wewe sio mtu tu wa kawaida. Hatima yako ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu unastahili kufanya maishani mwako, ukijijua, usikubali kuzimia. Pigana vita vya kushinda. Piga vita mpaka ushinde, ndiposa uingie katika hatima yako. Wacha tuangalie hadithi ya Daudi. Neno la Mungu linasema, ukisoma kwenye kitabu cha 2 Samuel 16, ukisoma pale kuanzia mstari wa 6, tunaona Samueli akiwa ametumwa kwa Daudi. Neno la Mungu linasema kwamba wakati ambapo alikuwa bado anaomboleza Sauli, kwa maana Samueli alipenda Sauli sana, na akawa anaomboleza, akawa analilia Mungu, analilia Mungu kwa sababu ya mfalme Sauli. Mungu alimwambia Samueli, utalilia Sauli mpaka lini? Akamwambia, inuka ukachukue mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna yule ambaye ningetaka ukamtie mafuta. Samueli alikuwa akililia Sauli. Hivi ni kumaanisha kwamba hufika wakati ukililia kitu sana, na kile kitu Mungu anataka kupatia kiwango kingine, Mungu atakupeleka katika kile kiwango na atakuondoa katika kulia kwako. Lazima uondokee kile kitu kimefanyika. Hapa niko na ujumbe. Kuna watu ambao wamefungwa na past. Kuna watu ambao walitoka, hata pengine mtu alikuwa ameokoka, lakini akaanguka kwa sababu amekaa katika maisha ya past. Ingawa moyo wake unampenda Mungu, lakini unakuta kwamba mambo ya kale imekuwa ni kifungo. Jambo lilitokea kwako na Mungu anajua lilitokea, lakini wazungu walisema you cannot keep crying over the spilt milk. Hautakuwa kila wakati unalia kwa sababu ya maziwa iliyomwagika. Hauwezi ukaokota maziwa. Hivyo ndivyo mzungu alimaanisha. Maziwa ikimwagika imemwagika, haiokotekangi kama mchele ama kama maharagwe. Lakini kuna mtu hushinda mahali pamoja akilia because of the spilt milk. Maziwa ilimwagika, lakini uko pale tu ukilia. Mzungu alikataa. Naye Biblia inatuambia kuhusu mtu mmoja, Mungu amemkataa na Mungu amesema kutoka leo hatakuwa mfalme. Lakini kuna mtu hapa kazi yake ni kukaa akimlilia. Ni nabii wa Mungu, lakini anakaa akilia. Ukisoma Mungu alimuuliza, for how long will you keep on crying because of Saul? Utakaa siku ngapi?
Ukiomboleza kwa sababu ya Sauli, you need to come out of those things that keep on hindering your breakthrough. You have to move on. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo nataka kuzungumzia ujumbe huu because nimesema is a prophetic word. I don't know which report that you got. Sijui ulipata ripoti gani. Sijui ni jambo gani lilifanyika kwako na likawa kwamba ni jambo la kukuvunja moyo. Haukutegemea. Hautakaa hapo, lazima uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako haikufanya kazi, ukajikuta Mungu amekuleta katika Athi River na umeanzisha maisha mapya. Ukitaka kuendelea, kama ilikataa na Mungu umejaribu na njia zako zote, lakini imefika mwisho na umefika Athi River na sasa uko hapo unafanya kazi, hautakaa katika kitu kilimwagika. Rise up, you need to move on. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni jambo gani ambalo limekuwa ni kifungo. Angalia jirani yako, mwambie you must move on.
You must move on.
Lazima uondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, daktari alikupatia ripoti ya kwamba hivi ndivyo utakavyoishi, lakini sasa wewe katika siku hiyo ukatupa focus, ukajiona ni kana kwamba umekufa, ukajiona kwamba wewe ni maiti. Kutoka hapo uka lose hope, uka lose your energy, uka lose everything. I want to tell you, you have to wake up and move on, kwa sababu jambo limetendeka na hivyo ndivyo ilivyo. Ukimtumainia Bwana, move on. I'm saying move on. Roho Mungu anasema move on. Sauli ama Paulo akawa mtu ambaye anamtumikia Mungu, lakini neno la Mungu linasema kwamba alikuwa na mwiba ndani yake, lakini badala aendelee, akienda mbele anarudi nyuma, anaambia Mungu, na hapa kuko na mwiba. Anachukua hatua, anaenda mbele, anarudi nyuma, anaambia Mungu, na hapa kuko na mwiba. Na ikawa ni jambo atakumbusha Mungu sana. The Bible says, ikafika wakati Mungu akamwambia Paulo, wewe wachana na mwiba, neema yangu imekutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukisikiza mwiba hautahubiri Paulo. Ukisikiza mwiba hautaenda katika mataifa ambayo nataka ufike ndani yake. Ukisikiza mwiba hautafikania maono ambayo nataka ufikanie. Lakini ndiposa uendelee, achana na mwiba, neema yangu imekutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ninahisi niambie mtu adhuhuri leo ya kwamba neema ya Bwana imekutosha. Wacha kukaa katika hali iliyopita. Iliyopita imepita, sasa ni wakati wa kuendelea. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Ni wakati wa kuendelea. Hata kama umepoteza, ulikuwa navyo lakini umepoteza, sio wakati wa kukaa tena pale kwa sababu umepoteza. Ndiyo, wakati umefika, ulipoteza, lakini sasa Mungu ako na mpango mwema. Your destiny is bigger than what you lost. I repeat again, your destiny is bigger than what you lost. You have to wake up. Bwana asifiwe. Usikae hapo ukilia. You have to move on. Mungu ako na mpango mkubwa. Nasema Mungu ako na mpango mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. So Sauli akawa ni mtu ambaye atakaa akiomboleza. Lakini tazama, kuna mtu ambaye Mungu amemchagua. Jina lake ni Daudi. Mungu akamwambia Sauli, amka katika kuomboleza kwako. Nimekuita uende katika nyumba ya Yese. Na ukifika pale, mmoja wa wanawake nimemchagua kuwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba hilo jambo likamfanya Samueli aogope na akauliza Mungu, na je, Sauli akisikia si ataniangamiza? Mungu akamwambia Samueli, chukua ng'ombe ndama, na akamwambia enda, na akiuliza sema umekuja kutoa dhabihu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says, ikawa kwamba Sauli ama Samueli akaondoka.
Mji wa Bethlehemu. Alipoingia mahali pale, wazee wa Bethlehemu wote walishtuka, kwa maana kumwona mtu mkuu jinsi ile aliyewafanyia mfalme. Waliuliza, je, umekuja kwa amani ama umekuja kama kuna ubaya? Samueli akawaambia, nimekuja kwa amani, nataka tuandamane zote kwa Yese tukamtolee Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says, ikawa kwamba walipofika kwa Yese, Samueli akaambia Yese, niletee watoto wako wote. Alikuwa na watoto wanane, 7, 8, wanane if I'm not wrong. Na ikawa kwamba wakati ambapo ameitishwa watoto, Samueli akaona watoto wote wamekuja, lakini hakuwa ameita Daudi, ingawa alikuwa mmoja wa wanawake. And the Bible says, ukisoma pale mstari wa 16, 2 Samuel 16:6, alipomtazama wa kwanza jina lake Eliabu, alivutiwa na yeye, akaona mtu mrefu, akaona mtu ambaye anakaa vizuri, anakaa warrior, anakaa mtu wa kupigana vita, anakaa mtu ambaye anaweza ongoza. Na Samuel akajijazia, akasema, ha, here stand the man that God has anointed to become the king over the Israel. Lakini Mungu akamwambia Samueli, usitazame Eliabu ukafikiri yeye ndiye mfalme, kwa maana sio yeye niliyemteua. Na ikawa kwamba Mungu akamwambia Samueli, tazama, wanadamu wanatazama kwa nje, lakini Mungu hutazama roho. Kwa hivyo wewe umevutiwa na mambo ya nje, lakini mimi nikiwa Mungu siangalii nje, mimi ninaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kitu ningetaka ushike, ujue kwamba kuishi kwako na Mungu, hali yako ya kuandamana pamoja na Mungu, sio katika matendo tunayoyatenda. Mungu anatazama roho. Are you with me? Mungu anatazama roho. God will not just see your outside appearance. God will not just see the act and the way you talk. Mungu hataangalia vile ambavyo unazungumza, vile ambavyo pengine watu wanakusifu. Samueli aliona Eliabu akasema mtu ni huyu, anakaa warrior. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia, ninayemtazama si mtu wa nje, ninayemtazama ni mtu wa ndani. Mungu anaangalia roho. Sasa hapa niko na swali. Mungu akitazama roho yako, ushirika wako na wewe uko kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko hapa sisi wote hapa Try Jesus, tuko katika ibada ya Mungu na zote tumekaa kusikiza Jehova akinena, tumemwimbia, tumemtolea, tumemfurahia, tumeshangilia. Lakini roho yako ukiwa kibinafsi, Mungu akitazama roho yako, ushirika wako na Mungu uko namna gani? Kwa maana Mungu haangalii kama watu wa nje. Mungu haangalii kama pasta. Pasta atawapenda nyinyi wote, lakini Mungu anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima, na ndiposa mwimbaji akasema, tunza sana roho yako kuliko vyote ulindavyo. Linda sana roho yako, yaani linda sana moyo wako, because moyo wako ndio Mungu anatazama. Akasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Hapo ndipo Mungu anatazama. Na ndiposa nakuta kwamba ingawa Daudi alikuwa machungani, lakini roho yake hiyo ndiyo ilifanya Mungu awe na mvuto ndani yake, kama vile tutakavyoona hapa. Roho yake ilikuwa unique. Roho yake ilipenda Mungu. Naona Daudi akiwa na historia ya Israeli. Naona Daudi akijua vile Israeli itoka utumwani. Naona Daudi akijua vile Mungu alipigania Israeli. Kwa hivyo hangetaka kusikia Mungu wa Israeli akidhihakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliamini Mungu na moyo wake wote.
Nikapose a question. How is your heart? Moyo wako na Mungu uko namna gani? Kwa hivyo ningetaka ujue kwamba kuendelea kwako, kubarikiwa kwako, kuinuliwa kwako na Mungu inategemea moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu anaangalia. Neno Mungu nasema kwamba ikafika mahali ambapo Daudi ataitwa akiwa wa mwisho. Wamepita wengine wote na hakuna ambaye Mungu ameteua. Samueli akauliza swali, hawa ndio watoto wako wote ulio nao? Naye Yese akasema kuna mmoja mdogo ambaye kwa sasa ako machungani. Samueli akasema tumana aje. Bwana Yesu asifiwe. Tumana akuje, kwa maana sitafanya dhabihu hii mpaka atakapokuja. And the Bible says Daudi akaenda kuchukuliwa. Sasa Daudi amekuwa described. Ikawa kwamba yule ambaye atakuja, the Bible inasema kwamba akaja kijana, is a Ruddy boy. That's what nilikuwa naangalia. He was Ruddy. Na nilipokuwa naangalia jina Ruddy, nikakuja kujua kwamba Daudi among these brothers alikuwa mtu ambaye ako kama somehow red, ni kama ako mwekundu kiasi. So the Bible says he was ruddy, he was fine looking, na alikuwa mtu ambaye alikuwa wa kupendeka, he was also handsome. Kwa hivyo yeye akifikiria kwamba Eliab ni yeye, lakini Mungu ameona kijana huyu. The Bible says he was ruddy, and the Bible says alikuwa na fine appearance, and the Bible says he was also handsome. He had handsome features. Kwa hivyo mambo haya matatu yaliandamana pamoja na moyo wake. And so the Bible says Mungu akasema sasa mwagilia huyu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka uone mtu ambaye amechaguliwa ni mtu ambaye ako machungani. And that's why I'm going back to my topic ya kwamba your destiny is big. You have to come out of that siege. Daudi alikuwa amewekwa katika machungani, amewekwa kuchunga kwa maana ndiye mdogo zaidi, yeye ndiye wa mwisho. Wengine wakiitwa, Daudi amesahaulika. Kwa hivyo kulikuwa na kila jambo la kuzuia Daudi asipate mafuta, kwa maana baba alipoitishwa wana, yeye hakuleta Daudi. I want you to see how devil fights your destiny. Mahali ambapo unastahili kuweko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unakuta kwamba wakati interview inakuja, unastahili kuwa promoted, lakini unafichwa ya kwamba usikue katika interview. Wewe unakuja kusikia kwamba kuna kitu ilitendeka, but I've got good news for you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mshirika wetu mmoja ambaye alikuwa na ushuhuda mzuri sana, na sitamtaja because anaweza kuwa seated. Yaani interview imekuja, anastahili kuwa among the interviewees, na hizi kazi zetu zinakuanga na mapigano makubwa sana. Hizi kazi zetu zinakuanga na wakati mwingine na wivu mbaya, a lot of quarrel kazini, a lot of people to hinder you in your working place. She was the best because she's a lady. She was the best. Lakini wengine wakifanyiwa barua za interview, yeye alifichwa ili asijulikane kama yuko. That's how the story goes. Kwa hivyo interview ikafanywa. Bwana Yesu asifiwe. Walipofanya, do you know, hata kama alikuwa ametupwa, wale wote walifanya interview, nobody qualified. Kwa hivyo hakuna yeyote ambaye alifika kuridhisha the panel that this person can become of this rank, na ni wakati wa promotion. So what they do, walienda tena wakasema we have to repeat another interview. Kwa hivyo wanataka application afresh. Sasa iliponifikia nikamwambia you have to apply. Hata kama umesikia kuna fitina, hata kama umeambiwa mambo mengi, you have to apply this time. Kwa maana alinipatia process, everything that is going on.
Akasema, guess what pastor, wamekosa mtu ambao wanahitaji and I know I'm qualified. They have again asked for another interview, another date na imewekwa. Nikamwambia chukua hiyo kompyuta hapo kwa hapo, make sure umefanya vile. To cut the long story short, walifanya interview ya pili na ikawa kwamba yeye atapita. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa promoted. I want to tell you something. People may hinder your destiny, but God will make your destiny to be accomplished. Haijalishi vile ambavyo amepigana vita na wewe, haijalishi vile ambavyo amekutupa mbali, haijalishi vile ambavyo wanakufinyilia, wamekuweka because you are the last born of the family. Pengine wamekuachilia pale kwa sababu unakaa ni kana kwamba huwezi. Wakipanga mipango, kuna wale ambao wanawaleta mbele, wewe unasahaulika kwa sababu wako na pesa, wewe hauna pesa. Wako na elimu, wewe hauna elimu. Lakini nataka kukuambia siku ya leo, haijalishi kama Eliabu ako mbele yako, wewe Daudi utapakwa mafuta. Haijalishi hata kama nabii atavutiwa na yeye, wewe Daudi utapakwa mafuta. Your destiny is big. Bwana Yesu asifiwe. Imagine baba akiitisha watoto wake wote, lakini nafika mahali anasahau ya kwamba ako na mtoto Daudi. Mpaka Samueli anamuuliza, hawa ndio watoto wako wote? Anasema kuna kengine. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa kuvutia wote walikuweko. Nabii amefika. Nataka kuzungumzia wewe ambao mnadharauliwa mpaka kwenu. Nilisikia huruma sana nilipoona kwamba watu wa Nairobi wakienda ushago, kuna wale watoto wanadharauliwa. Mmoja alisimama akasema, kwani kulienda aje? Mpaka anauliza shosho yake, shosho, ni nini baba yangu alikufanyia? Shosho, ni nini mama yangu alikufanyia? Cousins, tutakuwa tunakutana wakati kuna kifo. Yaani yule msichana aliongea roho yake because aliona watu ambao wamemchukia bure. Aliona watu ambao hawampendi. Wakati ambapo Wanairobi wanakuja, wale ambao wamekuwa pale wakisaidia nyanya ndio wanamchotea maji, ndio wanamkamulia maziwa, ndio wanatumwa, lakini kwa sababu wamekuja wa Nairobi, sasa yeye hatambuliki, wao hatambuliwi tena. Kuna watu ambao wako na destiny kubwa, lakini kuna wale ambao wamekuwa ni kivutio macho. Kuna wale ambao wameonekana mapema, kuna wale ambao imekuwa kwao kwamba ndio wanatambulika, lakini wewe hutambuliki. Leo niko na ujumbe wako, your destiny is big. It doesn't matter how people saw the others before you. Wewe uko na jambo kubwa, you have to come out of that siege. Bwana Yesu asifiwe. Siege ya Daudi ilikuwa ni machungani ya kwanza, amewekwa machungani very far away, mtu ambaye hata hajui kile kinaendelea nyumbani. Lakini nashukuru Mungu wa Samueli. Samueli akaambia Yese, enda utumane huyo mtoto afike, kwa sababu sitakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna karamu itaendelea mpaka atakapofika. And the Bible says alipofika ikawa kwamba sasa Mungu atamnenea, akasema huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye, mtie sasa mafuta. Mafuta yako haitamwagiwa mtu mwingine. Nasema mafuta yako itamwagiwa mtu mwingine. Kile ambacho Mungu amekupangia kinakukujia. Unaweza kuwa sasa na road block kubwa sana. Unaweza kuwa sasa na kizuizi kikubwa sana. Kuna wale ambao wamependelewa, lakini nimeambia na Roho wa Mungu niambie mtu siku ya leo, mafuta yako ni yako na hakuna mwingine atamwagiwa mafuta yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, ikawa kwamba wakati ambapo sasa amemwagiwa mafuta, Samueli amemaliza kazi yake. Kutafanyika nini? Sasa destiny ya Daudi imeanza kuonekana, kwa maana alimpenda Mungu na roho yake. Kuna kitu ambacho Daudi alikuwa anafanya. Daudi alikuwa praiser. No wonder the psalm, ukiangalia kitabu cha Zaburi, nyimbo nyingi ziko pale zimeimbwa na Daudi. This man was a praiser.
And to know the character of David, go in the book of Psalm. Go and read the song that were written by David. He was a worshipper. Alikuwa anapenda Mungu sana. And so alijifunza. Ndiposa nimeshukuru leo kuona Olonde alikuja na trumpet. Bwana Yesu asifiwe. What a message. We are coming the right thing, the right tool for the right message. Alikuwa na harp. So David used to play a harp. Na alicheza na ustadi. This man was right with God. All that he did in the wilderness was to worship. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you, alifanya vile with all his heart to a point of being recognized. Kwa sababu gani? Sauli baada ya kuwa rejected, roho mbaya akamwingia. Na ikawa kwamba yule roho mbaya anayemwingia Sauli, wakaona vile ambavyo anasumbuka. It's very awful to have a president ambaye anakuwa demon possessed. Saul was a president of Israel, but he was demon possessed. Roho mchafu alikuwa anakuja juu yake. So wale ambao wamesimama nyuma yake wanaona vile anahangaika akiwa demon possessed, wanaona vituko zile anafanya, wanamwangalia kwa sababu ile roho ilikuwa inakuja, alafu kisha inamwachilia, anakuja back to his senses. Inamshika, anafanya kitu, tena inamwachilia, anakuja back to his senses. Tena anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kunafanyikanga katika maisha. Kuna watu ambao wamekuwa tormented by a certain spirit in their life. Na hii roho inakujanga ikitoka. Kwa hivyo unakuta the time you are possessed by that spirit, you have got no power against that spirit. It can do to you what it wants to do to you. It can possess you. Unakaa ni kama mtu amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu katika uchungaji wangu. Nimeona watu wa aina hii na nimeitiwa watu wa aina hii. Unakuta mzazi ananiita ananiambia, "I want you pastor come to pray for my son." Na inatargetingi sana a boy child. I don't know why. Namuuliza, "What is happening?" Anasema kuna wakati my son utaona kwamba ako sawa, kuna wakati utaona my son uone kwamba sio yeye, kuna kitu ingine imemuingia, sio huyu. Yuko yeye hajijui, lakini kuna kitu inamuingia, na wakati ambapo inamuingia anakuwa mtu ambaye hajijui, anakuwa mtu uncooperative, anakuwa mtu ambaye you don't want to see him, yani mtu ambaye ukimwona utajua kwamba huyu sio yeye. Mpaka nisimame kama mamake niseme nimekemea hii roho inakufanya ukae hivi kwa jina la Yesu, anakaa ni kama tena amerudi normal. Kuna watu ambao wanakuwa tormented by a certain spirit. Wakati imeshuka kwako, sio wewe, wewe ni mwingine na si roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio roho wa Mungu, lakini unakuta ni roho ingine ikiingia na itanga roho nyingine. Nimehubiri about another spirit, inakuwa roho nyingine, na hiyo roho ikiingia mtu utashangaa, hata kama ameokoka vizuri, hata kama atakuwa ni kiongozi, yaani hiyo roho ikiingia mtu unasema, na ndiposa unasikia watu akisema huyu anakuwaga na kuili wewe unaambia na yeye, huyu si mtu mmoja huyu. Kwa sababu wakati ambapo ako mzuri, ako mzuri kabisa, akiwa mbaya anakuwa mbaya kabisa. Yaani unakuta kwamba hauwezi ukamwamini kwa sababu humjui vizuri. Bwana Yesu asifiwe. No wonder Mungu akasema kwamba either uwe baridi ama uwe moto, usiwe mtu muraru hapa katikati. Warm ni kitu inakasirisha Mungu. It's better you decide which side are you. Don't be cold. You either be cold or hot, but don't be warm. Kwa sababu hivyo ndivyo inafanyikanga. Here is a king, and a king needs to lead. A king needs to be sober. A king needs to be of sound mind. But the Bible says Saul had another spirit. Whenever it came to him, it tormented him until staff wake wakaona this man needs help, anahitaji kusaidiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji kusaidiwa. Kuna watu ambao wakishikwa na roho hiyo ambayo anasema hata kama mtu amekuwa mtakatifu, unakuta anafanya vituko na sarakasi, akikuja kujijua tena, huyo mtu amekuwa different, ameharibiwa na shetani, ameharibiwa na mapepo, sio yeye tena, kwa sababu hiyo roho ikishuka juu yake anakuwa sasa is a different person, si yule ambayo unamjua. I can speak about this so that you may get the revelation na uanze kujiombea siku ya leo. In fact, kama wewe unakuanga mtu moody, yani leo uko sawa, kesho hauko sawa, you are moody, you are unpredictable. Yaani kizunguzungu. Yani haujijui, today you are this and then another mood uko, you need prayers. Wewe sio wewe. Haustahili kukasirika ovyo ovyo. Kuna watu ambao ukiangalia na mkanga hata akiwa moody, unamuuliza alikasirishiwa na nani usiku akiwa amelala? Ni nani alimkasirisha kwa kitanda na alikuwa peke yake? Lakini vile ameamuka moody. Hata akiingia kazini anaambia wafanyikazi, leo msiniongeleshe, niko na mood mbaya sana. Wewe unahitaji maombi. Hiyo ni roho nyingine, hiyo sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. You supposed to be yourself. Kasirika ukikasirishwa, kama hujakasirishwa kuwa sawa. Be kamili, kuwa mtu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiwe mtu ambaye unaachilia roho nyingine ingie. You are dominated by spirits you don't know. You are dominated by other things. Na hapo ndipo unakutanga mtu huyu akifanya kitu, ploti mzima inabaki kama imeshangaa. Je, umejua wale ambao wanafanyanga vituko na sarakasi, unasikia mtu aliua mke wake, ama unasikia mke aliua mume wake, utasikia watu wa ploti wakisema he was one of the best people around. Hata ungefikiria atatenda jambo kama hili, ingawa alafu unajaribu kusikia hadithi yake, alikuwa anakaa namna gani? Mara nyingi alikuwa anatembea peke yake. Halo, angalia mwenzako, mwambie usikae peke yako sana, utafanya watu washangae siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anakaa peke yake sana, alikuwa anatembea peke yake sana, hakuwa mtu wa watu. Hata akiingia kwa nyumba, ukimsalimia tu anasalimika. Alikuwa mtu polite. Wewe unasema kwamba ni politeness. Wewe unafikiri kwamba alikuwa mtu mpole sana, lakini ukweli wa mambo si mpole, kuna roho ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kimekuwa kikimtorment. That's why he separates himself. Na wale ambao ni wasomi wakasema one sign of depression. Sign moja ya mtu ambaye ako na depression ni kujitenga. The moment you see somebody akijitenga, uone mtu anajitenga na watu wengine, that's a sign of depression. Is a sign of depression. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu alikuwa anaongea sana, uone mtu alikuwa anafanya mambo sana, huyu mtu alikuwa anafurahi, lakini all of a sudden ame withdraw. All of a sudden amekaa peke yake. Ndio mtu akipata shida wakati mwingine hataki mambo mengi, lakini huyu yake inasomeka kwa sababu kwa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu amenyamaza, haongei, anakaa huzuni. That is a sign of depression. Kuna roho ingine imeingia. Mungu atuondolee roho ingine kwa jina la Yesu. Nataka zote tukae na roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says Sauli akawa mtu wa roho ingine. Kwa hivyo roho ingine inaingia, anasumbuka katika ufalme. That's another thing I would like to give you revelation. That when this spirit comes, ambao ni ya kukutorment, it doesn't matter the rank. It doesn't matter the education. It doesn't matter how rich you are. Saul lacked nothing. Hakuna kitu ambacho Saul alikosa. It doesn't matter vile ambavyo pengine uko na mali mingi, wakati hiyo roho inakuangukia, ikianguka juu yako, inakuja vile ulivyo, unakamatika vile ulivyo, unashikwa vile ulivyo. Mali yako bila mali ikishuka juu yako, unakamatwa na chochote ulicho nacho. My auntie alikuwa anasema kwamba okay, alikuwa anafanya kazi Mathare Hospital na amekaa Mathare Hospital. Alipotoka Nanyuki General Hospital alipelekwa kwa mental.
So siku moja akanialika akaniambia, "Pastor, kwa sababu kuna watu naangalianga naona wengine wanahitaji maombi. Can you just come and look and tell me what are you going to see in these people?" Kwa hivyo nilienda Mathare. Kaingia Mathare, nikaenda katika nurses desk, wako wengi, akaintroduce akasema, "This is a pastor na he's my son, ananitanga auntie, nimemuita aweze kuona pale nafanya kazi." Kaambia mchungaji, enda pengine wawekee mkono, kuna wale unaweza wekea mkono apone. And so I went there to see. Na nikaanza kuangalia tabia za hawa ambao wanasemanga wamenok. Nikaangalia wamama, nikaangalia wazee. Sasa that's a story for another day. Lakini kuna hii moja ambayo ningetaka kuemphasize ambayo ilinishangaza. Akaniambia, unaona ile Mercedes inaingia? That man is very rich. Amekuja na Mercedes, a very rich man. Akaniambia that man is very rich. Lakini nataka uone kile kimefanya akuje. Kwa hivyo wakati ambapo amekuja, huyo mtu amekuja si kwa sababu ya kitu ingine, amekuja kuwekwa machine katika hapa. Hapa, dhikiriria hapa. Inaitwa jina kizungu hapa. Hapa naguza. Nafikiri mnaona. Kwa hivyo anaingizwa pale akiwa ameketishwa chini, ndiposa kichwa yake irudi normal, anagongwa kitu kama stima, ni kama short ama ni kama shock. Anafanywa gigging. Yaani kule kugongwa, sasa mawazo yake yamerudi, hiyo ndio dawa yake. Kwa hivyo on top ya drugs zile anapatiwa, huyu ni kama walikuwa wanasema ni shindano yake, amekujia shindano. Lakini nilipotazama shindano hii si shindano ya kawaida. Ni kitu kinakaa kama kimashini. Anagongwa kwa kichwa, lakini ako na Mercedes. Ni mtu tajiri. Ni mtu ambaye ako na vyote, lakini asipopigwa hiyo kitu kutaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo aligongwa kitu kwa akili. Nilipotazama lile jambo nikakuja nikasema kweli watu wanahitaji kuomba Mungu kwa sababu tunasoma kwa Biblia. Nianze every hour, every day, every week, every are you the same person? Do we see you the way the church sees you? Hivyo ndivyo ulivyo. Ukitoka Sunday unakaanga aje? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukutana na mshirika hapo ushindwe kama ni mshirika ule wetu. Kwa maana huyu mshirika tunamjua ni mshirika mzuri, lakini ukimtazama unaona kwamba si kama yeye ni yeye, mpaka mchungaji unashindwa unaweza kumsaidia namna gani? Unaona kabisa ni yeye, lakini unakuta kwamba hapa kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale ambao wamekuwa wazuri, they come to open up on Friday. Na ndiposa unajua kwamba there is another spirit that torments, and the Bible call it the spirit from evil. Ni roho kutoka kwa shetani, an evil spirit. It is not a clean spirit. It is an evil spirit. Kwa hivyo niliona siku moja wamama wa kale, siku hizi sijui kama wako. Unakuta mama wa kale, nilipokuwa mtoto niliona mama mmoja wa kale tulipokuwa wadogo kule Ushago. Unakuta mzee amekuja na mambo zingine ambazo hazijulikani ametoa wapi, amekuja na maneno, anakuja kuleta furugu. Alafu nakumbuka nilikuwa naona sana kwa shushu, naona ule mama anaangalia mume wake anamwambia, we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo ndakubiria roho ũcio. Ninakemea hiyo roho. Hiyo roho ambayo umeileta huku, ninakemea hiyo roho. Mahali umetoka hivyo sivyo nakuanga we. Alafu nakuta mzee ame come back to his senses na anatulia. Sio tulikuwa tunacheka. Kwa sababu alipokuja amekuja na vituko zake, lakini mama amegundua hii si roho ya kawaida. Anamwambia we, wanie, we, nakomilia roho sio, nimekemea hiyo roho. Na unakuta mzee anasema kwani niko aje? Sasa mzee anarudi nomo, kwani niko aje? Sema we, unaona ile mambo unafanya? Mzee anasema nimepoa. Na hiyo roho inafanya nini? Inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ya evil na ikikemewa inasikianga. Mahubiri masaa imefika mwisho.
Lakini nataka kumalizia na hii ya kwamba wakati ambapo Sauli aliposhikwa na roho mchafu aliteseka, na wafanyikazi wake wakajua kwamba kuna roho ina torment huyu mtu, na hapo ndipo alimpatia ushauri, wakamwambia mfalme, ndiposa uache kuachiliwa, uache kushikwa na maroho haya, kuna kitu kinahitajika. Wacha tutafute yule ambaye anajua kucheza a harp, sijui harp kwa Kiswahili ni nini, anajua kucheza a harp, tukuletee mchezaji kinanda huyu ambaye atakuja na hii kinanda, na ndiposa wakati ambapo unakuwa tormented, wakati ambapo atacheza huyo roho mchafu ataondoka. Na ikawa kwamba iliposemekana kwamba ataletwa, ikawa kwamba kwa nyumba ya Saulo ni jambo la kupendeza. Na hapo ndipo mmoja akasimama. Sasa nimerudi kwa Daudi. Akasema kuna kijana mmoja wa nyumba ya Yese ambaye anajulikana kama Daudi. Na akasema huyu Daudi ni mtoto aliye na ustadi. Sasa akapeana qualification zake, anajua kuongea, yeye ni askari, is a warrior, na akasema ni mchezaji kinanda mzuri zaidi, na akasema ako na roho ya kupendeka na anajua kuunganisha watu. Akapeana qualification. Somebody was able to speak about David hata akiwa State House ya Sauli, because David was an open worshipper. Ni mtu alijulikana katika sifa. No wonder Mungu akaweza kumtazama na akasema, I have found a man after my own heart. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anacheza. Kwa hivyo somebody was able to recognize somebody in the wilderness who is just a shepherd, lakini anajulikana akicheza. That means he was an open man, somebody who could pull many. Alivuta wengi katika uchezaji wa kinanda chake. Alimsifu Mungu mpaka akatambulika. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema nini siku ya leo? Destiny yako ni kubwa, na ndiposa ikaweze kuwa hakuna chochote cha kuzuia. Fanya kile ambacho Bwana amekupatia katika ukuu wako wote. Tumikia Bwana na kipawa chako. Usikae chini, na hapo ndipo tunakosea. You are talented, you are blessed, lakini unakuta kwamba you are not ready to expose yourself with God has given you. Unajua kucheza tarumbeta kama hiyo Olonde. Hata pengine Olonde akicheza unasema I can play better, lakini umeketi chini. Wewe hutaki kumtumikia Bwana and you know how to play it, lakini unataka Mungu akubariki. Wewe unafunga destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao nimeona Mungu akibariki ni watu ambao wanajijua vile walivyo, alafu wanajitokeza mbele. Aya, kuna kasichana kalikuja hapa wakati wa worship experience, kanaitwa Onjula. Mimi sijaikuwa na msichana anakatika kama Onjula, you can mistake her. Onjula alikuwa anakatika hapa, mimi nikiwa nimeketi pale naangalia mama kweli, namwambia unaona Daudi wa kasichana ndio huyu. Because Onjula ni kujiachilia. Onjula ni kufurahi. Hata ajue hasira ni nini. Huyo msichana sionangi hata kwa YouTube akiwa na hasira. Hata akienda mbele za watu ever smiling. But today as we speak, mahali ambapo Sarakei anaelekea, Onjula ametoa wimbo wake with such a big team. Ako na wimbo wake mpya. Because akiwa hapa Try Jesus, yeye haoni hema, yeye anaona Mungu. Hello? Yeye haoni viti, haoni hema. Kanisa ambazo anaenda ni zaidi, very smart more than this. Nilipokuwa naongea na mmoja ambaye sitawaambia anakuja hapa hivi karibuni, nilimwambia and our church is tent. Akasema I saw even Bishop Gitonga coming to that church and I really loved it. Akasema nikikuja hapo ndajitolea kwa yangu yote. Hallelujah. Kwa maana sio hema lakini ni Mungu. Hello? Wewe unagojea tujenge ya ghorofa ndio ukuje hapa kwa madhabahu? Usikuje. Usikuje, kaa chini. Mungu ataleta watu wa mawe. Tukijenga ya mawe, watu wa mawe watafanya nini? Wataletwa.
Unastahili umtumikie Mungu saa hii vile kulivyo na kile ulicho nacho. Daudi alisimama na akasema, ingawa niko machungani na nasauliwa na baba yangu sana, lakini hii itatambulika, hii ndio talanta yangu. He did the best with the harp. He played his harp until somebody in the house of king, a man in the state house, one of the workers, was able to recognize him, not only by praying, alimjua kwa jina na akajua baba yake anaitwa Yese. Na the Bible says akaambiwa aletwe. Sasa destiny yake imeanza kufunguka. Kuna kitu utafanyia Bwana, destiny yako ifunguke. Narudia tena, kuna kitu utafanya kwa Mungu, destiny yako ifunguke. Narudia mara ya tatu, kuna kitu utafanya kwa Mungu, destiny yako ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anagojea tu uweze kuamini. Kama unamwamini, ukae kama umemwamini kama Daudi, ucheze kinubi kama umemwamini kama Daudi, na ukifanya kile ambacho wewe unaamini, destiny yako inafunguka. He is the best psalmist. Katika kitabu cha Zaburi, yeye ndiye amecheza nyimbo, and go and read every psalm that David has written. Iko na maneno yako na utamu wake. Tumehubiri psalms za Daudi sana. It shows what type of man that David was. Bwana Yesu asifiwe. That was David for you. Na angecheza wimbo. The Bible says hata wakati ambapo hapo ni mbele kidogo, alipokuwa mfalme katika Yuda, kuna mtu aliuawa anaitwa Abner. Abner was a warrior in Saul's camp. Lakini ikawa kwamba wakati Daudi aliposikia, the Bible says he mourned, na ikawa kwamba he will sing a song on behalf of Abner. Na waliposikia vile ambavyo Daudi amefanya na amekosa kukula, the Bible says they were pleased with David. Kila mtu alifurahia matendo ya Daudi na wakajua kabisa si Daudi amemuua Abner. Daudi alikuwa anaimba wimbo. Hata aliposikia Sauli amekufa, he sang a song for Saul. That was a man. Yaani akasema vile ambavyo Sauli amefanya, akamwimbia wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alipojua kwamba Sauli amekufa na amejitoa mwenyewe uhai kwa kulalia upanga, akakata kichwa cha Saul, akaenda kujipendekeza kwa Danieli, I mean kwa Daudi. Naye akamwambia, mbona hukuona haya kushika kisu chako na kukata kichwa cha mpako wa mafuta wa Mungu? Damu yako i mkononi mwako. And the Bible says akauawa. I want you to see the heart that was with David. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema kwamba alikuwa na roho unique. Destiny yake ilijaribu kufungwa, lakini alichokuwa nacho alifanya kwa moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako sasa, mwambie simama.
Karibu Yesu uone ukuu wake.